Hewana, mambo vipi?
Fresh.
Fresh kabisa eh? Unaonekana wewe ni shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga wana wa Jangwani, si ndio?
Ya, inshallah mimi mshabiki wa Yanga kidakidaki sana.
Okay, tumeshuhudia dirisha dogo la usajili limefunguliwa na timu zote kubwa zimeonekana zikiwa na ushindani mkubwa zaidi kuwania ubingwa, si ndio? Lakini bana, kuna taarifa zina trend kwamba Feisal ndio hivyo bana, Yanga hakuna tena, amesaini Azam. Unachukuaje taarifa hizi?
Ni kweli dirisha usajili dogo limefunguliwa na ndio hivyo taarifa zinasemekana Feisal saini Azam. Taarifa zimesambaa sana jana, Feisal ni mali ya Azam miaka 3. Na Feisal ni mali, ni nguzo ya Yanga. Japokuwa kuna wachezaji wengine akina Aziz Ki, Aucho pale, lakini Feisal ni Feisal. Hamna mchezaji mwingine kama Feisal. Nipigwa sana. Krismasi ilikuwa nzuri kwangu, lakini baada ya kusikia Feisal kaenda Azam nimeumia sana.
Unashauri nini benchi la ufundi la Yanga na viongozi kwa ujumla?
Kwa majina yangu naitwa Musa Chazi aka Mwananchi kutoka Maji ya Chai, kusaliwa hapa Arusha. Kwa ushauri wangu wa viongozi, tuwathamini wazawa, wachezaji wetu wa ndani. Kama Feisal tungekuwa tumthamini zaidi wachezaji wa ndani, tungekuwa tunawalipa pesa nyingi na asingeondoka. Sasa hivi Feisal kaondoka kwa sababu anaona kama vile wazawa tunawadharau, ndio maana kaondoka pale. Wakina Maela hao wanapokea milioni kama 10 na, lakini Feisal anapewa milioni 4. Inauma. Inauma kwa mchezaji paka kwa mshabiki inauma. Kwamba tu bora jamaa aondoke, kumbe alikuwa anapewa hela kidogo hivyo. Wakati yeye ndo injini ya Yanga, anapewa hela kidogo hivyo. Kwa na ushauri uongozi wa Yanga au yani Yanga na Simba wote tuwathamini sana wazao, tunawapa pesa inayotakiwa ili tuendelee kukaa nao. Shukrani.